Haleluya. Katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: mdomo wa kweli huthibitishwa milele, mdomo wa kweli huthibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Ulimi uliobeba uongo ni wa kitambo tu. Kinywa kinachonena maneno mema, maneno yasiyo na uongo, kitadumu milele, kitadumu milele. Ndugu yangu, haijalishi kwenye kesi hiyo inayokusumbua, wako mashahidi wa udhalimu wamesimama, wanaeleza mambo ya uongo, wametunga vitu vya uongo ili kukukandamiza wewe usipate haki yako. Wako watu wajumbe wabaya wa shetani wametengeneza ila, yuko lazi kuongea uongo ili kukufanya uwe kwenye hali mbaya. Hapo kazini umeshutumiwa kashfa za uongo, wametengeneza scenario za uongo ili bosi akuchukie. Nataka nikwambie ni kwa kitambo tu, huwa hayadumu. Nyinyi mnaokaa kwenye vitengo kuwatengenezea watu mabaya ili nyinyi muonekane ni wema, haya mambo huwa hayadumu, ni ya kitambo tu. Wewe si umefight sana ili mwenzio afukuzwe kazi, ukasikia la kufanya hivyo. Wembe ule ule unaomkatia utakatwa wewe kwa aibu kubwa. I tell you, kabla mwaka huo haujaisha, huo ubaya unaoupanda utauvuna wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako. Kile kibaya unachokipanda kupitia kinywa cha uongo, unatengeneza vichokochoko kumharibia mwenzio, utayavuna tu. As long as Mungu yupo, utayavuna. Sio wewe tu, watoto wako, familia yako. Utakutana na mikosi ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha. Unasikia raha sana mwenzako yanapompata mabaya. Hivi unapata nini? Kwa mfano, labda nikuulize, unapomtengenezea mwenzio maisha magumu, umemtengenezea situation wakamfukuza hata hiyo kazi anaofanya, saizi ana chochote hata cha kuwalisha watoto wake, anahangaika. Wewe unafurahi nini? Unafurahi wewe kula vizuri na watoto wako? Ni vya kitambo. Wembe unakuja kwako, kile ulichokitenda unakivuna. Yaani as long as Mungu yupo, time will tell. Utavuna yale uliyoyapanda.